Imekaa kama hivyo. Sasa kuhusiana na issue ya Kenya, tunajua Kenya pia wanafanya muziki, au sio bana?
Of course.
Wana wasanii wengi sana kwenye sanaa pia, sio watu ambao wako nyuma sana. Lakini pia kuna issue ambayo imeweza kutrend kupitia mitandao ya kijamii, au sio bana?
Yeah.
Moja kati ya mshikaji ambaye tunajua ni comedian. Ni mtu ambaye anafanya comedy from Kenya, na ukimzungumzia Eric Omondi kwenye zile stand up comedy, mzee huwa ana akili kinoma yani.
Comedian, yes, wa Kenya huko bana. Mtu hatari huyu.
Mmoja kati ya mchizi ambaye huwa hatuangushi sana kwa sababu akijaga Tanzania pia tunaona the way ambavyo watu wanajaza, watu wanajaa kwenye kumbi kwa ajili ya kumsikiliza tu mchizi the way ambavyo anakuwa anafanya. Lakini pia kuna vitu vingi sana huwa anavifanya, kuna zile mambo zake huwa anazifanya kuhakikisha kwamba anaendelea kutrend. Tunaonaga the way ambavyo ngoma za bongo zikitoka. Kama unakumbuka kuna clip moja Diamondplatnumz aliweza kutrend sana kipindi kile ambacho it's like kama ameshuka kwenye gari hivi, afu kama haelewi ashawaka na nini. Mchizi naye akaweza kufanya.
Akaibiwa kofia. Jamaa alirudia ile.
Kwa hiyo Omondi ni moja kati ya mchizi ambaye huwa anapenda sana vitu vinavyoendelea Bongo, si ndio?
Yes, for real.
Lakini for today ndani ya The Infotainment kuna kitu ambacho ameweza kukizungumza mshikaji wetu Eric Omondi, comedian kutoka Kenya. I wish tukamsikilize alafu tunakuja kukuambia nini ambacho tumekiona mpaka tukasema kwenye page namba 3 leo adondoka washikaji zetu from 254.
Mbona wapi Willy Paul, wapi Bahati bro? Wako kule nyumbani wamekuwa YouTubers. Nadia amekuwa mwanabiashara, she's not a musician. Watu waache upumbavu na unafiki bro. Itafika mahali tuambiwe tu kweli. Wamekufa, wameisha. Ile collab Khaligraph amefanya na Mejja, Mkenya mwenzake, wamelelewa nao Kayole. While Wizkid anafanya nini? Wapi bro? Anafanya collab na Chris Brown. Burna Boy hajakuwa Nigeria for 1 year 2 months. Anafanya na Sharon, wanajaza kule nini uzunguni. Otile Brown akaenda nini US anafanyia wa Kenya.
Ambavyo ana provoke kuhusiana na wasanii kutoka kule Kenya. I just imagine huyu mchizi ni Mkenya, lakini pia kuna vitu ambavyo it's like kama vinamboa hivi kwa wasanii wa Kenya kutokana na vile vitu vingi ambavyo wanavifanya.
Yeah.
Umeona eh? It's like anachokizungumza Eric Omondi kama kina make sense hivi kwa sababu mziki wa Kenya the way upo sasa hivi tunaona it's like kama umepoa hivi kwa sababu ukizungumzia wasanii ambao wanakichafua kule Kenya, kipindi cha nyuma tulikuwa na watu kama kina Prezzo, si ndio bana?
Yes.
Tulikuwa na wasanii wengi sana ambao wanakichafua. This time tuna kina Khaligraph Jones, kina Jua Kali kipindi hicho, si ndio?
Wakina Jua Kali. Yeah.
Kuna mwanadada yule ambaye aliweza kuhusika kwenye ngoma ya Diamondplatnumz, ngoma ya Kesho, na Vil pia alikuwa anafanya poa.
Yes, Avril.
Tuliweza kuona ngoma zilikuwa nyingi of course. Kuna ngoma moja ambayo inaitwa Mkono Mmoja Weka Juu, ile ambayo walimba kina Chege, kina Temba, Wahu.
Chege Temba alikuwa na mwanadada anaitwa Wahu.
Kipindi hicho kina Wahu walikuwa wanakichafua kinoma. Kwa hiyo this time kina Nameless.
Kina Nameless.
Yaani tukitaka tuanze kuwataja maana yake watakuwa ni wengi, lakini this time tunaona it's like kama muziki wa Kenya umepoa hivi. Kwa unahisi nini tatizo mzee?
Yeah, for real.
Kwa sababu Kenya walikuwa wanakichafua pia. This time Bongo tunawakimbiza.
Yes, moja kati ya sababu ambazo ningezisema pia ni Bongo Flava. Unajua muziki wa Bongo alafu na lugha ambayo inatumika kwenye muziki wa Bongo Flava.
Yeah.
Yaani ni mule mule yani unajua. Kwa design kama wameenda ku take over.
Mule mule.
Unajua kuna kipindi fulani labda Diamondplatnumz akiachia dude lake hapa, labda shoe inaenda kukaa Kenya on top hata kwa wiki 3 au vipi, lakini kule tunajua wapo wasanii wa kule pia kina Khaligraph Jones, kina nani na nani, lakini pia unakuta track kama hilo la Mondi linakaa yani hivyo, yani lina take over.
Yeah, sure.
Kwa hiyo Bongo Flava pia inaweza ikawa ni chanzo, lakini mimi nadhani tu wamekosa sijui ni strategies labda mpya, unajua.
Lakini pia out of strategies kwa mziki wa Kenya it's like naona pia kuna vitu vingi ambavyo ili mziki ufike mbali kuna vitu vinatakiwa vifanyike.
Yeah.
Mfano kama kwenye Bongo Flava this time tunaona ambavyo watu wamewekeza mkonja wao kwenye muziki, si ndio? Tunaona management ambazo zinawasimamia wasanii. Ukizungumzia labda kama King Music, ukizungumzia Wasafi, WCB, lakini pia ukizungumzia lebo kama Nandy, hii ya Nandy, si ndio? The African Princess Nandy.
African Princess.
It's like kama tunakimbilia kule ambapo labda wenzetu Nigeria wamefika.
Yeah.
Kwa hiyo it's like muziki unahitaji mkwanja, muziki unahitaji promotion, muziki unahitaji connection. Kwa hiyo kwa kibongo bongo, this time tuna watu ambao wameconcentrate sana kuhakikisha kwamba wanawasaidia wasanii wetu wa bongo kufika mbali. Hasa kule Kenya, I'm sure that kwenye issue ya promotion kwanza wanafeli, lakini pia issue ya wasanii wenyewe kuwa na consistency ya kuachia track baada ya track.
Yes.
Ukimzungumzia mtu kama Khaligraph Jones, sio kwamba ni mtu ambaye hatoi sana ngoma, lakini pia anaweza akawa na consistency ya kufanya vizuri, ya kuendelea kuachia ngoma kila siku.
Yeah.
Lakini it's like kama wasanii wengine, kuna wasanii wengi sana Kenya.
Kuna Bahati pia.
Kuna Bahati pia naye anajitahidi, japokuwa Bahati mimi naonaga it's like kama sio kwamba anafanya muziki kama kutafuta competition na wasanii wengine. Huyu mchizi anaonekana ni mshikaji fulani ambaye ana maisha yake, kwa hiyo muziki anafanya like yani kama kuenjoy hivi.
Kutokana na the way ambavyo consistency ya ngoma zake. Watu kama kina Femi One ni wakina dada ambao tumeona wamehusishwa kwenye ngoma tofauti tofauti na wasanii wa Bongo. Tuliweza kuona ngoma ambayo aliweza kufanya na Jinako, si ndio?
Yeah.
Inaitwa ni Kam, si ndio?
Ni kam, una kam.
Ile ngoma ilifanya poa na Femi One ni mmoja kati ya mwanadada ambaye anafanya poa. Lakini wasanii wa Kenya kitu ambacho wanatakiwa kukifahamu pia, ili muziki wao uzidi kufika mbali, sio lazima wafanye mziki wasanii wa Kenya kwa Kenya, si ndio? Hata Eric Omondi ameweza kuzungumza akasema wasanii wa Kenya wanatakiwa kujichanganya.
Yes.
Leo kafanya ngoma na msanii wa Tanzania, Nigeria. This time tunaona kibongo bongo wanajitahidi kuhakikisha kwamba wanachanganya zile chemistry na wasanii tofauti tofauti wa nchi nyingine. Sasa this time Kenya ukiangalia it's like labda Femi One atatoa ngoma na King Kaka, si ndio? Labda Khaligraph Jones atatoa ngoma na nani.
Yes.
Kwa hiyo it's like waangalie namna gani ambavyo wanaweza kuzichanganya hizi chemistry zao na wasanii wengine ili kila kitu kiweze kwenda sawa, si ndio?
Yes, lakini pia tuliona mwanetu anafahamika kama Willy Paul, Willy Poze.
Will Pose, yeah.
Alidondosha albamu yake inafahamika kama Beyond Gifted au vipi?
Yeah, sure.
Na humo ndani kuna track ambayo alifanya na Mario inafahamika kama Na Na Na.
Yeah. Na na na, yes.
Na Na. Nadhani hiyo ngoma ni unaipata, yes.
Yeah, sure. Hiyo ngoma ni kali. Lakini pia Willy Paul, ukimzungumzia Willy Paul bana, mimi naona kati ya wasanii wa Kenya ambao wana, yani it's like wamecheza akili kumkichwa afu wakaamua kujichanganya ni pamoja na Willy Paul.
Yeah.
Willy Paul ana ngoma na Nandy zaidi ya moja, si ndio?
Yes. Yeah, for real.
Na ngoma yoyote ambayo msanii wa Kenya huwa anafanya na msanii wa Bongo huwa zinafika mbali.
Yes, inakuwa dude yani.
Inakuwa dude, si ndio? Inakuwa yani kwa ngoma fulani kali.
Sure. Yeah.
Umeona eh? Kwa hiyo it's like hata hii albamu yake tumeweza kuona baadhi ya ngoma ambazo zimefika mbali. This time I'm sure that ana tour yake Afrika Kusini kwa ajili ya kuendelea kuibrand hiyo albamu yake na zile tracks zote ambazo zimehusika huko ndani. Umeona eh?
Yeah.
Kwa hiyo it's like unaweza kuangalia vitu kama hivyo. Lakini pia kuna wasanii wengine wa Kenya ambao wamejisogeza Bongo of course, na tumeweza kuona the way ambavyo wanaendelea kufanya poa, si ndio?
Yes.
Yeah, kwa sababu kuna video hiyo imetrend kama umeiona hiyo ya mshikaji wetu ambaye
Ya mwanetu Otile Brown.
Otile Brown, umeiona mzee?
Mimi nimeiona. Na achaji sasa kuiona.
Otile anataka kutuambia kwamba anaingia kwenye hip hop, anarudi kwenye hip hop.
Otile anaanza kuflow mzee wangu.
Eh? Mambo magumu nini kwenye masuala fulani yaliyokuwepo mpaka this time anataka kuingia kwenye hip hop.
Sema sijui kwa Otile shida inakuwa nini. Lakini mimi naamini kwamba Otile ni bonge moja la artist au vipi?
Yeah.
Na ni mtu hatari. Yani when it comes to collabs ambazo anafanya na wabongo bongo, anaumiza kinoma noma.
Yeah.
Otile Brown ni moja kati ya watu ambao wanaweza mchezo yani.
Otile Brown anaumiza. Kuna collab amefanya na wasanii wa Bongo zimefanya poa sana, si ndio?
Yes, na ukiacha hiyo aliwahi kufanya pia track na Ruby.
Ruby, yeah.
The Africa, I mean, bana nataka nichanganyikiwe mzee wangu.
So the African Princess Ruby, ni Ruby kama Ruby, si ndio? Yeah, mwanadada Ruby.
Ruby kama Ruby, track inaitwa One Call.
Yes.
Yani kwamba alikuwa anamwambia one call away. Yani wewe ukipiga tu simu mimi niko hapo.
Chap chapo. Mimi niko hapo nimefika.
Tumeona amechapa ngoma na Darasa inafahamika kama KO au maarufu kama TikTok.
Yeah.
Hiyo track alichapa, lakini pia amegonga ngoma na Sarafina ambaye anajiita Fina nowadays, track inafahamika kama Superwoman.
Yes.
Hakuishia hapo mkali, alikutana na Baraka Da Prince wakatuachia ngoma inaitwa Umenipendea Nini ambayo inapatikana kwenye albamu yake ya Grace.
Yes.
Lakini pia akadondosha track na unajua ana mahit song huyu jamaa, kuna ngoma zake zile za kwenye harusi zile.
Hatari zimepigwa sana.
Kuna ile yes, ni hatari.
Nimekuchagua wewe. Hatari sana.
Alafu pia kuna ile Such Kind of Love ambaye aliimba, yes, Such Kind of Love alifanya na Jovial wa Kenya.
Such kind of love. Yeah, sure.
Yaani mwamba design kama
Ni mshikaji ambaye anajitahidi. Yaani kwa Kenya, ukinipa ile 3 artist ambao wanajitahidi kuhakikisha kwamba mziki wa Kenya unaendelea kukua ni pamoja na Otile, si ndio?
wa pili
Wa pili hapo kwa Kenya mimi namuweka Khaligraph Jones kwa sababu ni mchizi ambaye kidogo naye anajitahidi kujichanganya kimtindo, si ndio?
alafu namba 1.
Namba moja.
Yeah.
Kwa namba moja mimi ndo namuweka Otile. Yaani kwa track ambazo ameshazifanya mpaka this time na kutokana na watu ambao amechanganyana nao na kufanya nao track, si ndio?
Otile, okay. Yani kwenye yep. Yeah.
Lakini pia nimemweka Khaligraph Jones kama namba 2 kwa sababu ni msanii wa hip hop, lakini pia tuliona kale kabifu ambako alitengeneza na wasanii wa Bongo Flava, yeye ambavyo kilifika mbali na ameendelea kukichafua kinoma, si ndio?
Na wabongo. Yeah.
Yeah, kwa hiyo ni watu ambao mimi ndo watu wangu ambao nawaweka mbele zaidi. Kwa kina dada, naweza nikamzungumzia Femi One, ni mmoja kati ya msanii ambaye alikuwa naye anajitahidi sana kuhakikisha kwamba anasogeleana karibu na wasanii wa Bongo, lakini out of Bongo na wasanii wa nchi nyingine tofauti tofauti za Afrika, Nigeria na sehemu nyingine tofauti ambazo wameendelea kufanya poa pia.
Femi Uno. Kuna mwanadada pia anaitwa Nadia Mukami.
Nadia Mukami. Yeah, Nadia naye ana ngoma zake ambazo amezifanya
Bonge moja la singer. Mmoja kati ya artist ambao wanakimbiza pia.
mpaka Nigeria pia amekichafua pia na baadhi ya wasanii.
Yeah.
Yes, of course. Yani Nadia ni bonge moja la artist, lakini okay, hebu tumzungumzie Otile Brown au vipi bana, ambaye ametangaza kuachia track yake hivi karibuni au vipi?
Hatari.
Anataka kutuletea zawadi ya muziki
Anataka ku take over kule kwa kina Khaligraph Jones au inakuwaje?
kwenye upande sasa wa HIP HOP.
Wa hip hop. Hatari.
Unadhani atatoboa kweli au battle ni nyepesi sana?
Mi I'm sure that hii ni issue tu ya kutaka kubadilisha ladha tofauti tofauti za muziki, lakini Otile pale alipo mimi naona kama ndo amekaa pale, ndo ametulia kwenye ile miondoko yake ambayo huwa anaondoka nayo.
Yes.
I'm sure that pale amefiti, amekaa poa, lakini kwa this time najua labda anatamani sana kuchanganya ladha ya muziki ambao anaufanya ili mashabiki zake waendelee kuenjoy pia. Unajua it's like kama umezoea kula labda it's like vyakula fulani vilaini vilaini, kuna kipindi ambacho utajitahidi upige ngumu ngumu kuhakikisha kwamba vitu vinaenda kukaa sawa. Kwa hiyo kama mashabiki wa Otile wamezoea kumuona kwenye midondoko fulani hivi kama ya kubembeleza na nini, this time akija akidrop ngoma ambayo kidogo amechana inakuwa unyama sana. Kwa sababu sio kwa Otile tu peke yake.
Yes.
Kuna wasanii wengi ambao tunaonaga wanaimba ngoma fulani, wanaondoka na miondoko fulani, lakini baadaye it's like kama wanakuja kubadilisha ile miondoko alafu inakuwa sawa. Kwani ukumbuki Diamondplatnumz kwenye Fresh mzee?
Fresh alichana, alipasuka.
Fresh kama pipi hatari. Aliweza kudrop na aliweza kuchana.
Fresh.
Kwa hiyo alionyesha pia kwenye upande wa pili sio kwamba niko kinyonge.
Yeah.
Ndio kile kitu ambacho labda Otile Brown anataka kukionyesha pia kwa mashabiki ambao wanafuatilia muziki wake, si ndio?
Yes, lakini ukiachilia hilo tu kufanya kazi na Watanzania, Otile pia ni moja kati ya artist ambao amebarikiwa kufanya kazi na watu tofauti tofauti mashuhuri kwenye album yake ya Grace au vipi, ambayo aliachia mwaka jana nadhani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna track ambayo alichapa na Rayvanny Vanny Boy.
Vanny Boy.
Unajua eh?
Yeah.
Lakini pia akachapa track na Eddie Kenzo. Unajua Eddie Kenzo anatoka Uganda huyu.
Eddie Kenzo from Uganda, yes.
Yes, ni artist wa Uganda. Lakini pia kuna mwamba anaitwa Morgan, kuna ni group wanaitwa Morgan Heritage.
Morgan Heritage ambao walimpoteza mshikaji wao siku za nyuma.
Walimpoteza, yes, Peter, yes, Peter Morgan alipotea, aliondoka, yeah.
Yeah, tunakumbuka. Yeah, sure. Kwa washikaji fulani from Jamaica, si ndio eh?
Yes, kutoka Jamaica.
Yeah.
Na wengine wengi ambao wamewahi kufanya nao kazi. Kwa hiyo mimi natarajia Otile Brown kama hii itakuwa ni track ya kumrudisha kwenye game, basi hakikishe kwamba ana maintain.
Yeah, sure.
Unajua kuna zile za yani kuna zile hiyo track inaitwa Wasted amesema, ambayo ita drop this Friday.
Hakikisha ana kill kweli mzee.
Sasa sijajua ni Ijumaa hii au ile ijayo.
Wasted. Yeah, sure. Wasted. Ni hatari.
Wasted inaitwa Wasted tu.
Maana hapo unaanza kusubiri hii ngoma itakuwaje, lakini pia ni kwa nini ameamua kuingia kwenye upande huu tena wa hip hop, na wakati tumemzoea kwamba ni mshikaji fulani ambaye huwa anadondosha mangoma fulani hivi ya kubembeleza na nini. Kwa hiyo it's like watu wanatakiwa pia wakae mkao wa kula kuhakikisha kwamba wanaenda kuenjoy kile kitu ambacho anataka kukifanya.
Wanaisubiri track ya Otile Brown au vipi bana?
Si ndio?
Yes, moja kati ya vichwa kwenye game, moja kati ya vichwa kwenye game ya Bongo Flava, lakini pia muziki wa Kenya.
Wasted. Yeah, of course.
Kwa sababu unajua kwa nini nasema Bongo Flava?
Muziki hivi unajua huyu jamaa unaweza ukasema ni mbongo kwa sababu amekaa sana Tanzania.
Unajua yes, anasema nakumbuka nilisikia interview yake moja anasema alisoma Tanzania.
Yeah.
Yes, kuna level ya education kama sio advance, sikumbuki vizuri, lakini alisoma Tanzania. Kwa hiyo amekaa zaidi ya miaka miwili mitatu, kwa hiyo anajua mbanga za bongo zinavyoenda. Kwa hiyo game la Bongo Flava la kipindi hicho alikuwa analisikiliza vyema. Kwa hiyo
Na kuna kipindi mchizi alikuwa akirudi Kenya mpaka akifanya show zake, washikaji it's like kama wanamfanyia jealousy fulani kwa sababu wanasema wewe unajikuta mbongo bana unatusahau.
unajikuta mbongo
Lakini kama bongo kumechangamka mzee, kwa nini usikae uendelee kupiga mangoma makali?
Na unajua amesha take over, ameshachapa collab na Rayvanny, kachapa ngoma na Harmonize, kaachia ngoma na Juma Jux, Regina, Ali Kiba pia track ya In Love.
Alafu mambo yaweze kwenda sawa. Harmonize, Jux, yeah, sure, Regina, Alikiba. Yeah.
Amembakiza Diamond tu nadhani.
Wasanii wale ambao ni top, tunaita ni A-list unawaitaga, si ndio?
Yes, top, yani A-list ameshachapa chapa, yes, kina Sarafina hao nani ameshachapa nao wote.
Ameshachapa nao karibu wote mzee.
Kwa hiyo mzee,
Ni hatari sana. Kwa hiyo tuendelee kutegemea vitu vizuri sana kutoka kwa Otile Brown, lakini pia kile kitu ambacho mtu mzima Eric Omondi, comedian from Kenya, ameweza kukizungumza.
yeah.
I'm sure that washikaji zetu wa Kenya wanaweza wakakizingatia, alafu kile kitu kiweza kukaa sawa. Lakini pia mshikaji ambaye anatoka this time anaweza akatuambia pia maneno ambayo amezungumza Eric Omondi ana ukweli, lakini pia washikaji zetu wa Kenya wanafeli wapi, nini ambacho wakifanya kuhakikisha kwamba wanarudi tena kwenye game na wanaendelea kukichafua, tunaendelea kuenjoy mziki mzuri kutoka kwa washikaji zetu ndani ya 254, si ndio?
Kuna kauli moja ameisema Eric pale, alisema kwamba Burna Boy ana miaka zaidi ya miwili hajakaa Nigeria.
Yeah, sure.
Yes, ameenda kuishi Mambele huko kutafuta kazi nzuri, lakini pia kuwekeza yani kwenye muziki mzuri.
Kuhakikisha kwamba mziki wa Nigeria unazidi kufika mbali pia.
Yes, hii kauli pia aliwahi kuisema Seven ambaye ni Seven Mosha, kama unamfahamu. Nadhani unamfahamu na unamkumbuka.
Yeah, anafahamu tena mama wa tuzo za TMA, lakini pia ni meneja wa wasanii wa Tanzania.
Tumemtajataja sana hapa, yes. Meneja wa
Hapa namzungumzia Young Lunya ambaye yuko chini ya lebo kubwa sana kutoka South Africa, si ndio?
yes, Sony.
Sony Music.
Yeah, lakini pia na Abigail Chams.
Yeah. Abigail Chams pia.
Sasa hivi pia huyo mama ameongezewa title, unajua ni mkurugenzi wa Sony East Africa.
East Africa, sure.
Kwa hiyo maana yake sio Tanzania tena. Kwa hiyo wasanii wote ambao watasainiwa au ambao wamesainiwa Sony kutokea Afrika Mashariki, nikimaanisha Tanzania, Kenya, UG, Rwanda, Burundi na nchi gani nyingine? Ni tano au sita?
Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi na of course ni kama tano hivi, yeah.
Ni tano. Okay, yes. Kwa hiyo hizo nchi zote ambazo kama atatokea msanii atasainiwa Sony, basi meneja wake atakuwa ni 7, yeah.
Lakini anakuwa Seven. Lakini pia ni mtu ambaye ana exposure kubwa sana kwenye muziki.
Ana exposure kubwa. Kwa hiyo hata hicho kitu aliwahi kukisema kwamba yani wasikae sana Tanzania.
That's why ameendelea kupata.
Yeye alikuwa anawaambia wasanii wa Bongo Flava kina Diamondplatnumz kwamba wasikae sana Tanzania. Of course Komasava imeenda ni hit, Shoe imeenda ni hit, lakini sawa, yani usikae Tanzania sana.
Angekuwa Tanzania.
Hebu ondoka Tanzania, nenda kakae hata US.
Yeah.
Kaa hata miezi miwili, miezi mitatu, suka project za kutosha, ikibidi tengeneza tu connection.
Yeah. Piga makolabo ya kutosha.
Kama hauwezi kupiga kazi basi tengeneza connection alafu rudi Bongo.
Yeah.
Jipange tena alafu nenda ukafanye zile collab ambazo connection zile ambazo ulizitengeneza before.
Kafanya collabs ambazo yeah, sure.
Yes, that's it. Kwa hiyo Eric ana point au vipi bana?
Tuichukue hiyo eh? Ya Eric Omondi tuichukue.
Tuichukue hiyo.
Na amekuwa akilalamika sana kuhusiana na wasanii wa Kenya.
Yeah, tuishi nayo.
Kwa hiyo hiyo inakuwa imeisha, imekaa kama hivyo na kila kitu kimeeleweka, si ndio mzee?